Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Nimeona si vibaya hii leo nikikushirikisha mambo yanayohusu soka na hasa mchezaji maarufu sana hapa Tanzania ambaye amekuwa na mafanikio makubwa akiwa na moja ya timu za hapa Tanzania. Na mchezaji huyo anatoka huko Zambia na ameweza kuwa na nyakati nzuri sana toka alivyoingia hapa Tanzania katika mwaka wa 2017. Mchezaji huyu ana heshima kubwa kwenye viunga vya Jangwani, lakini pia ana heshima kubwa kwenye viunga vya Msimbazi pale Kariakoo. Na mchezaji huyu anasemekana kuwa alizaliwa mwaka 1991 tarehe ya 18 ya mwezi wa 6, na anakuwa ni mchezaji wa soka la kulipwa kutoka huko Zambia, na anasemekana aliisaidia timu ya Zesco United kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kabla ya kusaini mkataba wa miaka 3 na Al Ittihad ya huko Misri. Hata hivyo, mwezi Februari mwaka 2017 alichezea Lusaka Dynamos Football Club na kujiunga na klabu ya Simba iliyopo nchini Tanzania mwaka wa 2018 kwa kusaini mkataba wa miaka 2. Wanasimba wenyewe wanapenda kumuita Mwamba wa Lusaka, na hili jina alipewa pale Stadio de Benjamin Mkapa mwaka 2017 na Hudson Mpenja, yaani Mwamba wa Umalila. Mwaka 2019 Chama aliongeza mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2022, lakini mwaka 2021 alisajiliwa na klabu ya RCRS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka 3. Baada ya kuitumikia Berkane kwa muda mchache, alirejea katika klabu ya Simba na alipata mafanikio kwa kuifikisha timu robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Chama ameisaidia Simba kutwaa ligi kuu na ngao ya jamii, na sasa ni vinara wa VPL, hapana, ni vinara wa NBC, yani kwa tunaita NBC Premier League, yani ligi ya nchini Tanzania. Clatous Chota Chama kuna wakati alipitia changamoto kubwa alipokuwa anatoka RS Berkane. Alionekana kuwa chini ya kiwango kile ambacho watu wengi walizoea. Hivyo hivyo ndivyo hali inamkuta Luis Jose Miquissone, na baada ya muda alionekana kufanya vizuri na akarudi kwenye hali yake ya kawaida, na ameisaidia sana klabu ya Simba. Na kuna wakati watu walidiriki mpaka kumfananisha Clatous Chota Chama na Aziz Ki wa upande wa pili, wakisema bora Aziz Ki au bora Max Nzengeli kuliko Clatous Chota Chama. Lakini mtu huyu amekuwa ni hatari sana, maana anakuwa anawaprove uwanjani kwamba yeye ni bora kuliko hao mnaowasema. Na tukumbuke mechi ya juzi hivi majuzi, mechi iliyochezwa huko Zambia ya Power Dynamos ambayo ilitoka na magoli 2-2. Chama anaamua mechi mwenyewe kwa magoli mawili hayo na kufanya sare ya 2-2 na baadaye wanafuzu kuelekea hatua ya makundi. Clatous Chota Chama ni mchezaji wa mfano, mchezaji wa kuigwa katika ligi ya Tanzania, na pengine tunategemea kuona vitu vingi vizuri kutoka kwake. Sio kwamba wengine ni wabaya, lakini hapana, anaonyesha kitu cha tofauti kuliko hao wengine tunaowazungumzia. Mambo yanakuwa tofauti sana anapokuwa uwanjani. Clatous Chota Chama ameonekana kweli ni mwamba wa Lusaka. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.